Nandy na Billnass wameendelea kututhibitishia kwamba wao ni bondi ambao ni ngumu sana kuitenganisha, hata baada ya stori ambazo zilikuwepo za wao kuwa katika mahusiano na baadaye kutengana na kurudiana tena na kutengana, bado kumekuwa na bond kubwa kabisa ambayo imeendelea kuwepo kati ya Billnass pamoja na Nandy. Miaka kadhaa iliyopita tulishuhudia mahusiano na mapenzi ya nguvu kabisa kati ya Nandy na Billnass. Stori nyingi zikatembea, scandals, na baadaye wakaachana. Na baada ya muda mrefu sana wakaja wakarudiana, wakatoa ngoma ilikuwa inaitwa Bugana, na baadaye wakachia ngoma inaitwa Dumi. Baadaye tena stories za Nandy na Billnass kuachana, hata baada ya kuwa wamevishana pete na nini na mastori kibao ya mahusiano yao, bado ile bondi haijaisha kabisa. Wamekutana tena kwenye ngoma nyingine ambayo wameshirikiana na Mr Eazi kutoka Empower pale Nigeria. Ngoma inaitwa Party ambayo Nandy pamoja na Billnass na Mr Eazi. Hii ngoma imetengenezwa katika studio za Mr T Touch. Miongoni mwa mistari ambayo ameiweka kwenye hii ngoma inasema, "You are the only one my baby, I need you on bed." Yani wewe uko peke yako na kuhitaji kitandani, leo nitakuwa Mbezi ile Kinyamwezi, umeelewa? Inakuwaje watu ambao wamekuwa katika mapenzi wakaachana? Kama ambavyo tunajua watu wengi ambao wanakuwa kwenye mahusiano wakitengana huwa kama inakuwa panya na paka hivi, yani kunakuwa kuna ugomvi mkubwa, hawezi kuwasiliana, kunakuwa kuna mahusiano yote. Lakini tumeona pia Nandy amekuwa akiendelea kumsupport Billnass na Billnass ameendelea kumsupport Nandy kwenye business na kazi ambazo wamekuwa wakifanya. Sasa this time wamekuja tena na kazi hii ambayo inaitwa Party, wametengeneza pale kwa Mr T Touch. Sasa hii ni kazi tu ama ni mahusiano yamerudi tena? Imekuwaje baada ya story kwamba wametengana kwa muda sasa, nini kimekuwa kikiendelea? Ina maana kwamba hawa watu wamekuwa wakituonesha kwamba wametengana, kumbe huku wana roll kwa pamoja. So tumemtafuta Mr T Touch, amezungumzia ukaribu ambao wamekuwa nao na imekuwaje kazi hii ikatokea.
Yeah, naitwa Mr. T Touches all the way from Touch Sound. Iko hivi, Nandy, Billnass na Mr. Eazi, ngoma inaitwa Party. Ni ngoma ambayo tumeifanya tu katika mazingira ambayo sio mazingira yale ya kusema kama tulikuwa tunafanya kitu serious, like imetokea tu tumevibe tukafanya. So tulikutana kwa sababu sisi wote ni washikaji ambao tuna tabia ya kukutana. So imetokea tu tukajikuta tunafanya kitu kama hicho. So yani it's a vibe tu imetokea. Wazo la part limetokea pale pale studio, pale pale, yani hakuna mtu aliyepanga kwamba nyimbo itaitwa Party au tutafanya nyimbo ya design gani. Kitu ambacho watu wengi hawakijui, Nandy kufanya naye kazi inakuwa ni kitu easy kwa sababu tayari tumeshatengeneza hiyo nani ya kuzoeana, so tunaweza kuambiana chochote kwenye kufanya kazi. Ni watu ambao tayari tumeshazoeana. Nadhani watu wengi hawajui hicho kitu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu.
Kama pesa ya kwangu, maisha ya kwangu, my baby. Hey, call me when you're ready. Kama pesa ya kwangu, maisha ya kwangu, my baby. Hey, call me when you're ready.